Ulipigiwa kura kwa gavana ya Trans Nzoia, na usipokaa mzuri mwaka 2027 utatembea urudi kwako nyumbani. Yeye amesema ati haungi mkono ati hii Mount Elgon ikikuwa county ati hiyo itakuwa ni maneno ya ukabila. Mimi ningependa kujibu huyo Natembeya ambaye inasemekana hata mtihani yake ya shule ya form 4 na ile ya university alisaidiwa tu ndiye akapita. Kenya hii kuna kaunti inaitwa Kisii. Hiyo kaunti ya Kisii wengi wanaoishi hapo ni wa Kisii. Kuna kaunti ya Kirinyaga, wengi wanaoishi hapo ni wa Kirinyaga. Siko namna hiyo? Sasa tukikuwa na kaunti ya Mount Elgon, hiyo ni ukabila kweli? Kati ya wale wa Kenya ambao walipitisha katiba ya mwaka 2010 wakasema kaunti ya Kisii iitwe Kisii, na wale wanakaa hapo jamii kubwa ni wa Kisii, na wale ambao pia walipitisha kwamba tuwe na kaunti ya Turkana, wale wanaishi hapo wengi ni wa Turkana, na pia wakapitisha kaunti ya Kirinyaga, wanaoishi hapo wengi ni wa Kirinyaga. Na Natembeya ambaye anasema Mount Elgon hiyo kaunti ni ukabila, nani ndio mkumbavu, wale wa Kenya ama Natembeya? Natembeya, wachana mambo ya Mount Elgon, pambana na maneno yako ya Trans Nzoia. Mount Elgon tuachie sisi wabunge na wale wa kutoka hapa, tutapitisha ili Mount Elgon hii ikuwe kaunti tunajua kivyake. Na mimi ningependa kuwaambia hata yule mjumbe wa US ako na sisi, na si Mount Elgon hapa peke yake. Kuna pia wanataka Mount pia Teso ikuwe county, pia Kuria ikuwe county. Iko kaunti nyingi ambazo zitapitishwa. Yule ambayo hapingi, ningependa kuambia kwamba kaunti ya Mount Elgon ikipitishwa, hawa Wasabaot hawatakuwa wanakuja lunch kwako nyumbani, wataendelea kukaa tu huko kwao. Vijana wote Mount Elgon, sisi tushukuru.